Anko zako wazee wa minyama wakina
Walikupa hapo, lazima twende hapo, lazima twende.
wazee wa minyama
Huyu nani kamfundisha tabia mbaya huyu?
wakina Kitenge walizungumza hapa
Walikupa dedication.
Sikutegemea yote haya.
jambo zito kabisa, wakawa wamesimama wajomba zako.
Wajomba.
Wajomba, umefikia wapi? Maanake moja pia ya chanzo zinazotajwa huenda kwa maneno maneno tunayoyasikia mitandaoni na hata watu wanaoandika wanasema kwamba ugomvi wako na mpenzi wako wa mara kwa mara, chanzo kikubwa ni kwamba unahitaji au unamkumbusha akuoe, mfanye nusu ya dini, muepuke dhambi zote ambazo zinapatikana nje ya ndoa.
Ija.
Na hiyo ndo inatajwa kwamba ni sababu kubwa sana ya wewe na Diamond kuwa kunatokea purukushani.
Amin.
Ni kweli na umefikia wapi?
Pakufikia ni Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kama ni kheri basi na iwe. Hakuna faida yote kwenye zinaa, especially mkiwa mshakaa miaka 3. Wala siwezi kuificha, wala siwezi kuichekea chekea.
Mm.
Kwa kweli siwezi kuificha wala siwezi kuichekea. Nampenda mwanamume wangu. It's very obvious.
Mm.
Nampenda sana.
Lala bai jamani.
Hatari. Zuchu
Nampenda sana na kama ni ingekuwa ni amri yangu,
yangu anataka kuongezea hapo yangu kidogo.
Subiri kwanza amalize.
kama ingekuwa ni amri yangu, tungefanya hili jambo likawa halali mapema, kwa sababu kwa sasa hivi jinsi mimi na yeye tulivyo, urafiki wetu, ukaribu wetu haina tofauti na mtu ambaye angeamua tu kuhalalisha.
Mm. Kabisa. Mm.
Lakini ukiachia hivyo, hatuishi pamoja.
Mnaishi pamoja.
Mimi naishi kwangu, lakini watu ambao tunakutana kila siku.
Okay.
Kwa maanake ni kama mpo kwenye ndoa lakini bado hamjalalisha tu.
Yaani hatujahalalisha, mimi naishi kwangu, yeye anaishi kwake, lakini lazima nimuone kila siku, lazima anifuate, lazima.
Mm. Nataka
Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwanza sio mfano mzuri kwa watu walionizunguka.
mm.
Mimi ni auntie nyumbani kwetu, nina wadogo zangu,
Mm.
Yeah.
na mimi kwetu ndo dada mkubwa.
Mm.
Na siku zote I am trying, hata kama nafanya kazi ya sanaa, najaribu kuwa mfano bora kwa watu wangu. Ukiachia tu hivyo, ni amri ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Wewe nani unaambie mimi nisimwambie anioe?
Kwa hiyo ndo chanzo kikubwa cha ugomvi wenu.
Sio chanzo, lakini kukumbushana kupo
Mm. Mm.
Okay.
hakiwezi kuwa chanzo cha ugomvi, kwa sababu mwisho wa siku ndoa ni riski, anaitoa Mwenyezi Mungu pekee.
Mm. Kwa bado hajachumbia bado mpaka sasa hivi.
Umenielewa? Hajachumbia.
Maana Simba bwana Nabii Hadija na jana kahojiwa Bi Hadija anasema simtambui yoyote nike nyumbani.
Mngemwona alijakupa hapa na Benbaki. Mnamjua, atawaalika wote. Hamtambui kwa kweli, hayo matatizo yetu tu wenyewe.
Okay, wakati tunaendelea.